Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa neema nyingine tena umetupa wakati mzuri. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutusaidia tunapoenda kutafakari neno lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu mpendwa ambaye tunaenda pamoja tunapoendelea kujifunza somo hili jingine Jumapili ya leo. Na somo la leo linasema fundi na ufundi. Kichwa cha somo kinasema fundi na ufundi. Mwanadamu ni mtendakazi muhimu sana katika ufalme wowote ule. Uwe ufalme wa ulimwengu huu wa mwili, kwa mfano ufalme wa Babeli, ufalme ambao ulikuwa ufalme wa zamani sana hata kabla ya Yesu, ufalme uliokuwa na nguvu sana duniani hapa huko mwanzo, ufalme wa mwili huu. Lakini pia kuna ufalme wa Uajemi, kuna ufalme wa Rumi, kuna ufalme wa ulimwengu wa sasa, ufalme wa Saudi Arabia, kuna ufalme wa Uingereza na falme nyingine nyingi. Kuna ufalme wa Uswatini kusini mwa Afrika huko. Kwa hiyo kuna falme nyingi za ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo katika falme zote hizi, katika ufalme wowote, mwanadamu anabaki kuwa mtendakazi wa muhimu sana. Iwe katika ufalme wa ulimwengu huu wa mwili ama uwe katika ufalme wa ulimwengu wa roho, mwanadamu ni mtendakazi muhimu. Ulimwengu huu wa roho umegawanyika katika falme mbili: ufalme wa nuru ambao ni ufalme wa Mungu, lakini pia ufalme wa giza ambao ni ufalme wa Shetani. Kwa hiyo katika falme zote hizi mwanadamu ni rasilimali au mtendakazi ambaye ni wa muhimu sana, anahitajika sana. Kwa nini katika ulimwengu wa roho bado mwanadamu ni wa muhimu? Kwa sababu ulimwengu huu wa roho ambao ndio chanzo cha ulimwengu wa mwili unahitaji sana kile ambacho kipo katika ulimwengu huu wa mwili ili ulimwengu huu wa roho upate kuingiliana na ulimwengu huu wa mwili katika utendaji wa waziwazi. Yaani ulimwengu wa roho unauhitaji ulimwengu wa mwili, unahitaji kitu ambacho kiko katika ulimwengu wa mwili, hasa mwanadamu, ili uweze kufanya kazi zake waziwazi na kazi zake zitekelezeke waziwazi katika ulimwengu huu wa mwili. Kwa mfano, katika ulimwengu wa roho, ufalme wa nuru, yaani ufalme wa Mungu, wewe umefanywa au umeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Yaani wewe ni mfano wa Mungu na ni sura ya Mungu kabisa, ukiwa katika hali ya utakatifu. Nitarudia. Yaani wewe ni mfano wa Mungu na ni sura ya Mungu kabisa, ukiwa katika hali ya utakatifu. Usipokuwa katika hali ya utakatifu, kuna vitu vinapungua kwako. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26a, Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hiyo wewe ni mpango wa Mungu kuitawala nchi na vilivyomo ndani yake, katika uwepo wake na ushirika pamoja naye, yani Mungu. Na ndiyo maana baada ya dhambi ya Edeni, Mungu aliwafukuza Adamu na Hawa watoke bustanini. Na kutokea hapo mwanadamu hakuweza tena kuitawala dunia na vilivyomo kwa kiwango kile cha kabla ya anguko. Ndio maana nikasema wewe ni mfano wa Mungu. Wewe ni sura ya Mungu kabisa ukiwa katika hali ya utakatifu. Sasa tukisoma kitabu kile kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26b, Biblia inasema, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Ndiyo maana dhambi ilipoingia kwa mwanadamu na akapoteza ushirika na Mungu na akafukuzwa bustanini, hakuweza tena kutawala vyema kama ilivyokuwa hapo kwanza kabla ya anguko. Wanyama wengine sasa wakageuka kuwa adui kwa binadamu. Baada ya anguko, kukaanza mpango wa kula kwa jasho. Mungu akampa adhabu mwanadamu. Ardhi ikalaaniwa na kwa uchungu kila mazao yake siku zote za maisha tukatakiwa kuyala. Sasa kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23, Biblia inasema hivi: kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi, ambayo katika hiyo alitwaliwa.
24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kwa ukisoma sura ya 3 ya Mwanzo utapata habari ya anguko la mwanadamu. Kwa hivyo wewe ni kusaidia kile Mungu anataka hapa duniani katika ulimwengu huu wa mwili. Wewe uko kwa ajili ya kusaidia yale mambo ambayo Mungu anataka yafanyike hapa duniani katika ulimwengu huu wa mwili. Yaani wewe unaeneza utawala wa Mungu aliye roho katika ulimwengu huu wa mwili. Yaani unatawala uumbaji huu wa mwili, uumbaji huu wa Mungu kwa niaba ya Mungu. Na unafanya hivyo kwa niaba hiyo ya Mungu pale tu ukiwa katika ushirika na Mungu huyu muumbaji. Yaani utakatifu, hali ya utakatifu, hali ya kumcha Mungu. Utakatifu ndio unaoleta ushirika na Mungu, Mungu huyu muumbaji. Kilicho zaidi katika kudumisha ushirika huu na Mungu huyu muumbaji, yaani utakatifu, ambacho ndio tabia kuu ya Mungu. Tena Mungu anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Zaburi 16 mstari wa 3 inazungumza hivyo. Na hichi, yani utakatifu, ndicho kinachotupa nafasi ya kutawala na Kristo hata baada ya maisha ya ulimwengu huu. Na siku moja nitazungumza kwa nini watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Kwa nini Mungu mpaka anasema watakatifu hao walioko duniani ndio walio bora. Sasa kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 2 Biblia inasema, akawaambia, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwambieni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa watendakazi wanahitajika kwa ajili ya kazi ya ufalme wowote ule. Sasa ufalme huu wa roho ambao ni ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu, Yesu anasema watendakazi ni wachache. Kwa hiyo wanahitajika watendakazi kwa sababu mavuno ni mengi, kazi ni kubwa, inahitaji watendakazi. Vivyo hivyo na ufalme wa giza nao unahitaji watendakazi kwa ajili ya kazi zake za giza ambazo ni kazi za upotevu, kazi ambazo zinaenda kinyume na mpango wa Mungu, zinapingana na makusudi ya Mungu, ni kazi za giza. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, yani Kristo, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa tulitolewa katika nguvu za giza ambao ni ufalme wa giza, tukahamishwa tukaletwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ufalme wa Kristo, ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu. Mstari wa 14 anasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Mathayo 1:21 pia inasema, naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo analeta ukombozi huyo Kristo. Mstari wa 15 Kolosai 1 inaendelea inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. 16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Ukiangalia tena kwenye Yohana 1:3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa vyote vilifanyika kupitia Kristo, kupitia huyo neno, kupitia Mungu. Kwa hiyo yeye ni chanzo cha kila kitu. Mstari wa 17 anaendelea Wakolosai 1 anasema, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. 18, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Mtu awezaye kukitumia kitu kilichofanywa kwa uzuri au ustadi kwa kiwango chake kizuri kinachotakiwa, iwe kifaa au mfumo au chochote, ni mtu yule aliyekifanya kitu hicho. Yaani kama kuna kitu kimefanywa, kimetengenezwa, iwe ni mfumo au ni kitu chochote cha ustadi, mtu anayeweza kukitumia vizuri kitu hicho Kwa uzuri, kwa matumizi mazuri, kwa namna nzuri inayotakiwa, kwa kusudi zuri lililokusudiwa, iwe ni kifaa au chochote. Mtu anayeweza kufanya matumizi hayo katika ubora wake na uzuri wake ni mtu yule aliyekifanya kitu hicho. Na ndio maana vifaa vingi au mifumo huwa na maelezo ya kujitosheleza yaliyowekwa kwenye maandishi ya jinsi ya kukitumia kitu hicho. Inaitwa manual au documentation. Lakini pia pamoja na maelezo hayo, bado kitu hicho kinapopata shida fulani, bado maelezo yaliyo katika maandishi wakati mwingine hushindwa kusaidia. Yaani yanashindwa kukupa kutatua tatizo. Na msaada pekee unabaki kuwa ni mtu yule aliyekifanya kitu hicho. Na ndio maana unakichukua unakipeleka kwa fundi. Fundi hata kama hajakifanya ana ujuzi. Na wakati mwingine fundi huyo anashindwa, unahitaji kuchukua hatua kuwasiliana na waliokitengeneza kabisa. Kwa mfano simu yako, una simu labda kwa mfano ya Samsung. Wakati mwingine unaweza ukashindwa kutatua tatizo. Wakati mwingine ukapeleka kwa fundi mtaani au mjini, akashindwa kutatua. Itafikia wakati utahitaji kuwasiliana na watu wenyewe wa Samsung, ndio wanaweza wakakusaidia kutatua tatizo hilo. Sasa Mungu ndiye aliyemfanya mwanadamu, tena kwa mfano na sura yake mwenyewe. Anajua vyema mwanadamu, anamjua vyema alivyo mwanadamu kuliko mwingine awaye yote. Mungu anamjua mwanadamu kuliko mwanadamu anavyojijua yeye mwenyewe. Mungu ametupatia maelezo na maelekezo maalum na muhimu juu yetu sisi wenyewe. Amesema kusudi la kuumbwa kwetu sisi kwenye neno lake, kwenye maelezo na maelekezo hayo. Mungu amesema kusudi la kuendelea kuishi kwetu. Mungu amesema namna gani sisi tunatakiwa kuishi. Ameeleza juu ya aliyetufanya tuishi na kitu ambacho tunatakiwa kuishi kwacho, pamoja na kila kitu cha kufanya tuishi, huku tukikitumia kila kilichokusudiwa ili tuishi kwacho. Sasa na maelezo na maelekezo hayo muhimu yapo katika Biblia ya jinsi gani sisi wanadamu tunatakiwa kuishi na kwa kusudi gani katika hilo tumeumbiwa, na yote yanayotuhusu sisi na yale aliyotufanya Mungu tuishi kwayo. Sasa maelekezo haya yote yanajitosheleza kabisa. Hivyo hakuna mwingine anayetujua vyema zaidi ya Mungu aliyetufanya. Kifaa kinapotumika bila kufuata maelekezo ya matumizi yaliyokusudiwa kutoka kwa aliyekifanya, matokeo yake huwa ni uharibifu wa kifaa hicho. Lakini pia kifaa hicho kinaweza kusababisha madhara ya matokeo ya kutotumika katika utaratibu uliokusudiwa. Maisha ya mwanadamu pasipo kuzingatia nini Biblia inatutaka kuishi, basi mwisho wake ni uangamivu. Maisha ya mwanadamu tunapoishi kwa kutaka tunavyotaka wenyewe, kwa kuishi tunavyotaka wenyewe, na tusizingatie wala tusifuate kile Biblia inasema, maelekezo yale Mungu anayotupa, ambaye ametuumba, ambaye anatujua kabisa vizuri, anajua kesho yetu na mwisho wetu. Tusipofuata maelekezo hayo, mwisho wake basi ni uangamivu. Na ni hatari kubwa pale mwanadamu anapoacha maagizo ya Mungu aliyemfanya na kufuata njia zake mwenyewe. Pale mwanadamu anapoacha kusikiliza, kuzingatia na kufuata neno la Mungu, uangamivu hufuata nyuma yake. Mungu alivyo wa upendo sana kwa watu aliofanya, kabla ya uangamivu kutokea, yeye hutangulia kutoa taarifa ya mambo yanayokuja. Anatoa taarifa, anatutaarifu. Lakini moyo wa kiburi wa mwanadamu, mtu asiye msikivu mara nyingi, asiyeonyeka na kupenda njia zake mwenyewe tu, moyo uliokosa toba wa mwanadamu, mtu ajuaye ukweli na kwa makusudi kabisa kupindisha ukweli, yani anaamua kusema uongo kabisa, moyo wa wizi na hata kumwibia Mungu mwenyewe, moyo wa kugeuka geuka. Hivi vyote na vingine pia hupelekea uangamivu wa mwanadamu. Sasa mwanadamu anataka aishi kwa jinsi na namna anavyotaka mwenyewe na sio vile Mungu anavyotaka. Hii ni hatari, hii ni hatari. Matokeo yake ni uharibifu, uangamivu.
Pamoja na Mungu kufanya miujiza mingi na kuwafanyia mema yote, kuwapigania wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli hawakuacha kumnung'unikia Musa na Mungu pia. Mara nyingi sana waliwanung'unikia, mara nyingi mno. Nadhani sio chini ya mara 10. Katika safari ya jangwani waliwanung'unikia Musa na Mungu. Wakaendelea kuongea maneno makali na ya kulaumu, na huku wakisahau wema wote ambao Mungu amewafanyia na jinsi alivyo kwao, na kuanza kukumbuka mambo ya nchi ya Misri wakati wakiwa watumwa, wakikumbuka vyakula vya huko na mambo kadha wa kadha. Hatua mbaya zaidi wana wa Israeli wakafikia ni pale walipoona vyema machoni pao nafasi ya Mungu mkuu ambaye ni muumbaji, Mungu aliyewatoa nchi ya utumwa, Mungu aliyewapigania na kuwapa kila walilokuwa na uhitaji nalo jangwani. Wakaipa heshima hiyo sanamu ya ndama ya dhahabu na kuifanya kuonekana bora zaidi kuliko Mungu machoni pao wenyewe wana wa Israeli. Habari hii iko katika Kutoka sura ya 32. Sasa Biblia inasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Ukisoma kwenye Mithali 14:12, lakini pia Mithali 16:25. Nitarudia, Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za upotevu. Ndio maana anasema Mungu mawazo yake na mipango yake juu yetu iko juu sana. Na mawazo ya mwanadamu mara nyingi yanawaza tofauti na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana inahitaji ushirika wa karibu wa mtu na Mungu kupitia Roho Mtakatifu ili apate kujua ni namna gani ya kuenenda katika njia ile ambayo Mungu anaitaka, ile ambayo inampendeza Mungu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaona njia zetu wenyewe machoni petu wenyewe kuwa ni sawa, lakini kumbe sio sawa, kwa sababu hatuoni mbele, ni njia za mauti, za uangamivu. Na laiti kama tungempa nafasi Mungu, tungempa nafasi Roho Mtakatifu, basi tungekuwa na uhakika wa njia ambayo tunaiendea kwamba sio ya mauti, kwamba ni njia sahihi, ni njia ya uzima. Sasa watu wako radhi kupinga Biblia, wako radhi kabisa kupingana na maandiko ili wapate kujihalalishia yale wanayoyaona ni ya kuburudisha roho zao kwa muda huo ulio ni wa kitambo tu, wakisahau kuna mambo ya milele, kuna maisha ya milele. Sasa mtu yuko bora apate kitu cha kuburudisha moyo wake kwa wakati wa kitambo tu, hii akisahau kwamba kuna maisha ya baadaye ya kupata shida ya milele. Ni heri ukakubali kujinyima vichache kwa muda wa kitambo tu na kuisalimisha roho yako na kuwa na maisha ya faida ya milele baadaye. Sasa pamoja na wema na uzuri wa Mungu kwa wana wa Israeli, lakini bado walikuwa na moyo wa kugeuka geuka. Kuna hatari kubwa katika kugeuka. Kumpa Mungu kisogo, unamgeuzia mgongo, kwamba unajiona wewe njia zako ni sawa kabisa, njia za Mungu sasa zikae pembeni. Hii tafsiri yake nini? Yaani ulijifanya au ulijiumba wewe mwenyewe, kwamba hakuna aliye juu yako. Yaani unamaanisha kwamba una amri juu yako mwenyewe, kwamba unaona Mungu namna gani kwanza? Yaani Mungu wewe Bwana namna gani? Yaani unamaanisha kwamba wewe Mungu unanipunguzia mwendo. Anakupunguzia mwendo? Mungu anakupunguzia mwendo? Sawa. Basi jiongezee mwendo mwenyewe, tuone wapi utafikia. Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 17, Biblia inasema, ikawa walipomtoa nje, mmoja akasema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lakini mstari wa 26, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Haya ndiyo madhara ya kutosikiliza na kufuata maelekezo. Mungu anapotoa maelekezo, usipofuata ni lazima utaangamia. Yaani utaangamia. Anapotoa mwongozo na maelekezo ya kufuata, ni bora tukawa wasikivu tukafuata. Somo letu linasema fundi na ufundi ni sawa na kusema muumba na uumbaji, au ni sawa na kusema mfinyanzi na chombo cha ufinyanzi.
Isaya 29 mstari wa 15 na 16, Biblia inasema, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuae? Kwa hiyo mtu anaona kwamba anafanya matendo gizani na kwamba hakuna anayeweza kumuona, hakuna anayeweza kumjua. Biblia inasema Bwana anayachunguza mawazo ya mwanadamu, anauchunguza moyo wa mwanadamu, anayajua mawazo yetu. Mstari wa 16 Biblia inasema, ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo, kitu kilichofinyangwa kimnenee yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Yaani kile chombo au kitu kilichofanywa kijifanye kwamba kimwambie yule aliyekifinyanga kwamba hukunifinyanga wewe, hakunifinyanga huyu. Au kitu kilichofanywa, kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba kwamba hana ufahamu. Yaani sisi tulioumbwa na Mungu tumfanye Mungu hana ufahamu, yani tuseme hakutuumba. Hivi inaingia akilini? Yaani hata kama hatuwezi kuinua sauti zetu na kusema kwamba Mungu hakutuumba, hata kama hatuwezi kuinua sauti zetu na kusema Mungu hana ufahamu, kwa matendo ambayo mtu anakuwa anayafanya, kuto kusikiliza maelekezo na kile ambacho Mungu anatutaka tuishi na tuenende kwacho, kuto kusikiliza na kufuata njia zetu wenyewe, maana yake nini? Tunasema kwamba Mungu huyu hana ufahamu. Ndio tafsiri yake. Hata kama hukuwahi kusema kwa maneno yako, lakini kwa matendo yako umesema. Isaya sura ya 64 mstari wa 8 Biblia inasema, lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Sasa, je, mwanadamu anaweza kumwambia Mungu hukuniumba? Au mwanadamu anaweza akamwambia Mungu hukuniumbia hiki au kile? Au kwamba wewe una utaratibu wako wa maisha na kwamba Mungu awe mtulivu kwako? Yaani kwamba wewe unajua na unajua na unavyotakiwa kuishi. Unajua jinsi ambavyo unatakiwa kuishi, kwamba Mungu yeye atulie tu. Yaani wewe unajua utaratibu wa maisha yako, Mungu awe mpole. Je, ni hivyo? Sasa kitabu cha Yeremia sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Tusome kidogo hapo. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. 7, anasema, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasiitii sauti yangu, basi nitaghairi nisitende mema yale niliyoazimia kuyatenda. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja na aiache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu.
Kwa hiyo Mungu anatoa alert, anawaarifu, anawaeleza kwamba mimi ndio nimewafanya nyinyi. Ninaweza nikafanya vyovyote juu yenu ninavyotaka kwa sababu mimi ndio nimewafanya nyinyi. Kama vile mfinyanzi anavyoweza kukivunja chombo na kukifanya kingine kwa jinsi anavyoona vyema yeye mwenyewe machoni pake. Kwa hiyo anasema kama aliahidi mema juu, alisema mema juu ya taifa, lakini wakafanya vibaya, wakageuka, wakaenda kinyume na Mungu. Mungu anasema ni rahisi sana kwa yeye kugeuza. Ni rahisi sana kwa yeye ghadhabu yake kuwaka juu yao. Lakini kama alisema ghadhabu itakuwa juu yao, alafu akageuka akamrudia Mungu, Mungu anasema ni rahisi tena kuruhusu mema juu ya watu kama hao. Kwa hiyo anatuasa kwamba tuache njia mbaya, tumrudie yeye, ili kama kuna mabaya yalikuwa yamekusudiwa juu ya watenda mabaya, basi aweze kugeuzwa. Na Mithali sura ya 1 mstari wa 7, Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hivyo unapoacha kumcha Bwana, maana yake unakosa chanzo cha maarifa. Matokeo yake nini? Hutakuwa na maarifa. Na unapokosa maarifa, hiyo ni njia ya uangamivu. Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa huwezi kuwa na maarifa kama chanzo cha maarifa haunacho, ambacho ndicho kumcha Bwana. Biblia inasema kwenye Mithali 14:12 au Mithali 16:25, kama nilivyosema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Sasa hebu tuache kujiona tunayajua sana maisha haya kuliko Mungu aliyetuumba. Na hata ukisema si vinapita tu, hivi vitu vinapita tu, ni vya muda, ngoja walau ni vifaidi. Ni vifaidi na hivi vinavyopita, maana vikipita havirudi. Yani tukitoka katika ulimwengu huu, maana tutakufa, tutapita. Kwa wacha tuvifaidi hivi vitu vinavyopita vya muda, maana huko tunakoenda havipo. Sasa je, ni heri kufaidi vya kitambo tu na kisha kupata shida ya milele, au kujinyima au kuwa msikivu na uyatekeleze na kuacha hivyo baadhi ya hivyo kwa kitambo tu na kisha kupata faida ya milele? Yaani ni heri ukubali kupata hizo faida unazoziona wewe ni viburudisho vya moyo wako na vya maisha yako vya kitambo tu ambavyo ni machukizo mbele za Mungu, na kisha ukapata hasara ya roho yako ya milele. Au je, ukakubali kujinyima kwa muda tu hivyo vichache, alafu ukapata faida yako ya milele ya roho yako? Biblia inasema kwenye Mithali 19:1, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafula, wala hapana dawa. Basi nakushauri, sikiliza kile Biblia inaelekeza na kukiishi, ili uwe na faida hata maisha ya baadaye. Maana wewe ni chombo tu mikononi mwa mfinyanzi. Wewe ni uumbaji tu, muumbaji yupo Mungu aliye na mamlaka, aliye na uwezo wa kufanya chochote juu yetu sisi. Kwa hivyo tumrudie Mungu, tukubali kuonyeka, tukubali kuelekezwa, tukubali kusikiliza na kutenda na kuishi kile ambacho tunashauriwa. Baba, ninakushukuru kwa ujumbe mzuri ambao umetufundisha. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwaminifu tena zaidi ya mwaminifu, ambaye ataendelea kutufundisha zaidi na kutusaidia kuishi katika neno hili ambalo umetukumbusha na kutupa kulitafakari tena siku ya leo. Naomba unisaidie mimi na mwingine yeyote ambaye anaendelea kujifunza neno hili ambalo limetoka kwako Bwana. Tusaidie kuweza kuliishi iwe ni maisha yetu katika jina la Yesu, kwamba tuone nafasi yako katika maisha yetu ni nafasi iliyo kubwa na ni nafasi ya kwanza, na kwamba tuna kila sababu ya kukusikiliza na kufuata maelekezo ya jinsi ambavyo unataka tuishi katika ulimwengu huu ili tukupendeze wewe Mungu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana, endelea kubarikiwa katika jina la